Tunajaribu kuwatenga kwa umri wao mdogo, tunajua hawa wanafuata mahitaji yao katika ukuaji wao, wana mahitaji ya aina gani na kila umri. Ndio maana ni rahisi kuwaendesha kadiri ya umri wao. Ndio labda mara nyingi tunapata shida hapa watoto wanaokuja, kwa sababu tunao watoto aina mbalimbali, tunawapokea wote, tunajali haki za mtoto. Kama sasa hivi tunayo mmoja wa usonji, hawa wengine wadogo naona unaendelea kutambua ana nini cha pekee. Ndio hapa mara nyingine katika kufundisha basi inabidi ujali na haya yote, na huyu naye anahitaji kupata yale anayopaswa kupata.
Naitwa Frederick Harrison,
Unapatikana wapi?
napatikana kijiji cha Mapinduzi Gangilonga, mkabala na Mount Royal Hotel.
Aha. Ah, okay, sawa sawa. Unaelewa nini kuhusiana na mtoto pengine ukisema mtoto anasoma elimu ya awali ama anasoma elimu ya malezi?
Mi najua elimu ya malezi ni elimu ya awali na elimu ya malezi ni kama zinafanana, lakini elimu ya malezi ni mtoto kuandaliwa ili anapoanza elimu ya awali awe na uwezo angalau wa kujitambua kidogo.
Naitwa Rehema Burushi, kwa mkazi hapa Masai Market. Mtoto wangu anasoma Ulolesi,
Ukisema mtoto anasoma elimu ya awali, wewe unaelewa nini?
najua kule anasoma na anatunza vizuri. Alijifunza tu kuandika na kusoma.
Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imewekeza katika mipango mbalimbali ya kutatua changamoto hii, ikiwa ni pamoja na kuandaa kiongozi cha mlezi cha kuwezesha watoto chini ya umri wa miaka 5 kujifunza kwa njia ya michezo. Mtaalamu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto Ndugu Davis Isuka kutoka shirika la CiC anasema ujifunzaji wa mtoto kwenye vituo vya malezi vya kijamii ni wa muhimu katika nyanja kuu nne kwa mtoto kupata uchangamshi. Anataja nyanja hizo kuwa ni akili, mwili, hisia, kijamii na kukuza lugha. Pia utafiti unaonyesha kuwa watoto wenye umri wa miaka 3 mpaka 4 wanakosa fursa za elimu ya awali na wengi wanaishia kufundishwa badala ya kujifunza kupitia michezo na zana kulingana na mazingira yao. Sababu zinazotajwa ni mkanganyiko wa sera na sheria za elimu ya awali na mkanganyiko wa mkondo wa elimu ya awali.
Ni athari ni kubwa kwa sababu kwa mtoto ambaye anapaswa kupata malezi ni tofauti sana na mtoto anayefundishwa. Mtoto anayefundishwa kwa maana kwamba tunatumai kwamba baada ya muda mfupi anaweza akawa na uwezo wa kusoma kama vile ambavyo inatakiwa katika upande wa elimu. Ukiangalia mtoto ajue kuhesabu kikamilifu, ajue kusoma kikamilifu, lakini pia awe na uwezo hata wa kuandika kikamilifu. Lakini kwenye malezi mtoto anafundishwa kutaja, kujieleza, lakini pia kuchangamana na wenzake. Ataweza kutambua vitu kutokana na vile mlezi anavyompokea na anavyompa taarifa sahihi. Ndiyo unaweza ukakuta katika daycare kuna picha, kuna penseli, kwa sababu katika makuzi yao hivyo vitu ni vitu ambavyo vinawazunguka na watavishika, lakini hawazingatiwi kwamba eti atasoma ajue na afanye mtihani. Pale yeye atasoma, ndiyo atashika peni, atachezea, atachora, ni sehemu tu ya makuzi yake, lakini si mafundisho rasmi kwamba mtoto eti akirudi nyumbani mama ajisifie mtoto anaongea Kiingereza kizuri, mtoto sijui anajua kuandika vizuri. Kwa umri huo bado.
Kwa majina anaitwa Lea Frenki, ni afisa ustawi wa jamii Iringa Manispaa. Katika halmashauri ya Manispaa Iringa tuna jumla ya vituo 86, na katika idadi hiyo ya vituo 86 tuna jumla ya vituo 24 ambavyo vimepata usajili, na katika vituo hivyo vina jumla ya watoto 1845. Hizo ni kwa takwimu ambazo zimefanyiwa utekelezaji kuanzia mwezi Januari na mwezi Februari, na bado tunaendelea kufanya ufuatiliaji ili kuweza kubaini jumla ya watoto wote ambao wanaanzishwa katika hivyo vituo vya kulelea watoto wadogo mchana.
Na inaonyesha kwamba watoto wenye miaka 3 mpaka 4 wanatakiwa kuwepo kwenye vituo hivi vya malezi, 5 wawe katika darasa la awali. Mkanganyiko huu ukoje? Mnafanya nini? Pengine kuna ukaguzi unafanyika kubaini hasa umri wa watoto ambao wanatakiwa kuwepo kwenye hivyo vituo?
Ndiyo, huwa tunafanya ufuatiliaji au ukaguzi kuweza kubaini